Popote bila ya cheti.
Jeshi la Polisi mkoa wa Kusini Pemba limewataka wananchi wa vitongoji katika wilaya Chake Chake kushirikiana kupiga vita vitendo vya uhalifu vinavyofanywa na vijana wao kwa kuwakosesha amani katika kijiji chao. Wito huo umetolewa na kiongozi wa timu ya Jeshi la Polisi mkoa wa Kusini Pemba, Kamishna Msaidizi Said Omar Dadi, katika mkutano wa hadhara walipofika huko ili kutoa elimu juu ya dhana ya ulinzi shirikishi na uundwaji wa vikundi vya polisi jamii vitakavyoweza kupambana na wahalifu katika kijiji chao.
Mengi yaliyokushatolewa, tufuate utaratibu, tupambane na hao wahalifu. Watoto wadogo wanakata viduku, eh? Watoto wadogo wanavuta bangi mitaani hapa mbele yenu mnawaona. Kwa nini hamwadhibiti? Mkakubali kushirikiana, mkawakamata na hiyo bangi, tukapata kielelezo na tukapata ushahidi, tukawapeleka mahakamani. Mnaona tatizo gani? Na wakati nyinyi wenyewe mshachukua hatua ya awali kuzungumza au kuwaeleza. Kama huyu nani, mnasema mtu gani huyu, Selemani gani huyu? Anasema yeye ni nani, ni zaidi kuliko nani? Hana baba huyu, hana mama, hana wajomba, hana ami, hana shangazi.
Mapema mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai mkoa wa Kusini Pemba, Kamishna Msaidizi William Gimwa amewataka vijana wa vitongoji mara baada ya kuunda vikundi vyao vya ulinzi shirikishi kukamata wahalifu na kuwapeleka polisi na kuacha kabisa kuwahukumu ama kuwapiga, kwani kufanya hivyo ni kinyume na sheria.
Ni swala la kujichukulia sheria mkononi. Hili swala haliruhusiwi, iwe iwavyo vyovyote vile viwavyo, haliruhusiwi.
Baadhi ya wakazi wa kijiji cha vitongoji wamekiri kuwa wapo vijana watundu wanaoleta usumbufu katika kijiji chao hicho. Nao viongozi wa kamati ya maadili ya wilaya Chake Chake wakawasihi watu wa vitongoji kushirikiana na jeshi la polisi ili kutumia fursa hiyo kuungana na kupinga makero, kwani kufanya hivyo ni ibada.
Kufuata sisi wananchi wa vitongoji kuhusu tatizo la kijiji chetu. Kwa hivyo kwa kweli sisi binafsi, mtu anatukana hapa, anatukana mashehe wa mji huu, hata kofi hapigwi. Kweli mchi kweli wananchi watu kweli. Jana walitukana mashehe hapo usiku, watu washafanya mirambo yao huko. Wanatizama watu wao washehe, watu wanatukana. Kwanza yule alikuwa apigwe nyama kwenye pakacha askari ati nini? Kwanza azikwe alafu ndipo maisha mengine. Sababu huu ni utovu wa adabu. Unatukana shehe na kufunika ukifa na kuzika. Eh?
Sheria za kiserikali na kidunia. Kutaka kuwasaidia nyinyi kama mmekwama kwenye tatizo la aina yoyote. Kazi yenu kubwa ni moja tu. Kwanza kusafisha nyoyo zenu, kuungana pamoja, kuonyesha ushirikiano, kuondoa muhali, kusema kwamba tutakaisafisha dunia kuanzia kwenye kijiji chetu cha vitongoji Mikutano.